Ukiachana na Simba na Yanga, waoka mikate wa jiji la Dar es Salaam mpaka sasa wametoa thank you takriban 5. Kina Isa Ndala na wachezaji wengine, kina Daniel
Daniel Amoah, Ayub Lyanga,
Ayubu Lyanga, kina Manyama Charles Edward na wengine.
Edward Charles Manyama.
Kuna kati yao kuna wachezaji wazuri. Nafikiri ilikuwa ni wakati sahihi kwa Azam kutoa katika kipindi hichi ambacho wanajitafuta hawajajipata kwa asilimia 100.
Jambo la kwanza, Azam haijawahi kuachana na wachezaji ambao ni wabovu au walioshuka kiwango. Azam huwa wana factors tofauti tofauti wanapoachana na wachezaji wao. Ndio maana mchezaji wa Azam hata akitoka Azam akienda kwenye club nyingine ana shine. Unaona Ismail Kada alichokifanya akiwa na JKT. Unaona kina Aishi Manula, kina John Raphael Bocco, kina Mudathiri na wachezaji wengine ambao wametoka Azam, kile ambacho anakifanya katika maeneo mengine. Kwa hiyo hata kuachana na hawa wachezaji nafikiri wameangalia factors tofauti tofauti. Kwa mfano kwa Edward Charles Manyama, anachokupa katika eneo la beki wa kushoto, ushindani wake na anayecheza katika hiyo position, it's better yule ambaye anacheza kuliko Edward Charles Manyama. Lakini hata walipojaribu kumconvert kucheza kama center back, bado hakuwa center kile ambacho center back ambacho anapaswa kukupa.
Anakupa vile vitu asilia vya center back.
Fuentes amekuja kutengeneza partnership nzuri na Yannick Bangala na tayari wanaenda kuongeza beki mwingine wakati. Obvious Daniel Amoah kutokana na age pamoja na Azam ni miongoni mwa timu ambazo msimu uliopita tu walikuwa na watu wengi sana wa pembeni. Kwa hiyo hata Ayub hakupata muda mwingi wa kucheza kama ilivyokuwa msimu wa mwaka juzi. Kwa hiyo ni rahisi sana kumpa thank you. Na ukiangalia ni kama ndoto yao ambayo walikuwa wanaipigania msimu uliopita wakati wamefanya usajili mkubwa, wameipata msimu huu. Ndoto hiyo ni kushiriki ligi ya mabingwa. Kwa hiyo wanataka kutengeneza quality ile ya ligi ya mabingwa. Imagine kama waliweza kumleta Gibril Sillah na kuwaleta hawa wachezaji wengine katika mashindano ya ligi ya ndani pamoja na kombe la shirikisho. Sasa wanaenda ligi ya mabingwa. Fikiria wanaweza wakaspend kitu gani. Kwa hiyo muda mwingine wanabakia pale pale tu kwamba Azam usajili wao mara nyingi umejielekeza katika factors tofauti tofauti. Ndio maana sijawahi kuwashangaa hata kama ukasikia leo labda Azam wanaachana labda na James Akaminko, kwa sababu tayari washaanza kutengeneza replacement ya Akaminko kabla hata hajaondoka. Kwa within Azam FC competition tayari imeshaanza kuonekana. Kwa hiyo leo angalia Sospeter Bajana alikuwa mmoja kati ya wachezaji muhimu sana. Lakini tujiulize mwisho wa ligi hapa hajakosekana. Kuna changamoto
Kwa Azam.
kwa Azam. Hakuwa na changamoto licha ya kwamba wamemkosa Sospeter Bajana. Ni kwa sababu gani? Wanafanya usajili mzuri, wana wachezaji wazuri. Changamoto moja tu ambayo inawasumbua Azam, hawana msukumo wa pressure kutoka nje ya Azam. Ingekuwa ni timu ya mashabiki, timu ya wanachama, Azam ingesumbua kuliko Simba na Yanga.
Kwa hiyo endapo Simba, yani endapo Azam akawa ni timu ya mashabiki kama zilivyo timu za Kariakoo, zinaweza ikawa bora zaidi kwa unavyoziona.
Kabisa, kwa sababu ili uweze kuwa bora lazima utoke kwenye comfort zone. Ujue kabisa kwamba nikikosea nitawajibishwa. Na wanaofanya hivi vilabu viwili Simba na Yanga viwe bora ni mashabiki na wanachama. Leo Murtaza Mangungu na upande wa mwekezaji wanalala wakiota wakiwaza ni namna gani ambavyo wataifanya Simba iwe bora. Kwa sababu gani? Mashabiki wamesha react huko. Viti havikaliki, wanachama wamesha react. Young Africans wanataka ku maintain standard walio set na pengine kuibeat kwa sababu tayari mashabiki wanatumaini. Kwa hiyo ikienda ndivyo sivyo, mambo
Watajiuzuru watu pale.
watajiuzuru, mambo hayatakuwa mazuri. Kwa Azam hilo jambo halipo, wana wachezaji wazuri lakini kukosa hiyo nguvu, msukumo huo ni kitu ambacho kinawasumbua sana. Sasa it's either wajenge within hiyo structure yao ya uendeshaji wa club ama wabadilishe mfumo ambao utawasaidia kupata nguvu, msukumo.